Na nini matarajio yao ya kukamilisha miradi hii ambayo tunategemea sisi kama kamati ya kusimamia uchumi, tunategemea miradi hii ikikamilika itaongeza uzalishaji wa mazao mbalimbali ya kilimo hapa nchini ambayo tunatarajia itasaidia soko la ndani, lakini na hatimaye kuuzwa nje ya nchi ili kuongeza fedha za kigeni na kuongeza kwenye pato la taifa. Hilo ndio jukumu kubwa ambalo limetuleta sisi kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti. Asante sana kwa jinsi tulivyoanza ziara kutoka Dodoma mpaka hapa mkoani Arusha. Kwa kweli tunaona kuna matumaini makubwa sana. Tuna matumaini kwa sababu miradi yote ambayo imetengewa fedha iko kwenye hatua mbalimbali. Unaona kama mradi huu hapa uko asilimia 75, iko miradi mingine tumepita huko iko kwenye hatua nzuri tu asilimia zaidi ya 50. Kwa hiyo tunaamini kwa kasi hii tunaenda nayo, kwa kasi hii tunaamini kwamba miradi hii itakamilika kwa wakati na kuleta tija inayotarajiwa katika kuchangia pato la taifa. Asante. Kwa kweli mpaka sasa hivi hatuna mashaka. Hatuna mashaka na tuliyoona kwa maana ya utendaji, lakini kamati hii pia huwa baada ya kuona hapa tutachukua taarifa na tutakaa chini kuichakata kuona ni kiasi gani kimekwenda, kwa maana ya kupima sasa utendaji kazi, ili kwa kuona kwa haraka haraka kazi imeenda vizuri sana. Kamati imeridhika, wala hatuna mashaka.
Jina langu ni Sofia Kashenge, mtendaji mkuu wa wakala wa mbegu, na tunajisikia kama tuna bahati kutembelewa na kamati ya bunge ya bajeti, kwa sababu kila kitu mwisho wa siku ni bajeti ya serikali. Na bahati nzuri wameona miradi ambayo tunatekeleza, wameanza kwenye mradi wa Arusha kule, sasa hivi wamekuja kwenye mradi huu wa Tengeru hapa, na kubwa tunaweka miundombinu ya umwagiliaji. Kwa nini? Kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Na sisi pia tungependa kuwa na mbegu kabla mkulima wetu hajaenda sokoni au ameshapata mbegu. Na hatuwezi kufanya hivyo bila kuwa tumetangulia shambani kabla mkulima hajapata mbegu za kwenda kuzalisha. Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha na faraja pale ambapo unapata mtu anayekusemea kuhusiana na mahitaji ya fedha akafika kuona kazi yenyewe. Tunajitahidi, kazi nyingi hizi za umwagiliaji zinaenda vizuri, na kama mnavyoona kule wameshaweka bwawa na hapa pia tayari bwawa limeshakamilika. Tunakamilisha tu mambo madogo madogo ili tuweze kuzalisha. Lengo letu ni kuongeza uzalishaji kwa maana ya kuzalisha mara mbili kwa msimu au kudouble production. Kwa hiyo tunaamini kabisa miundombinu hii ya umwagiliaji itatusaidia. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuishukuru kamati, lakini na bunge kwa ujumla, kwa sababu mabadiliko ya fedha yaliyotokea ndani ya miaka hii mitatu yametusaidia sana kuhakikisha mashamba haya yameanza kufanya kazi. Miaka mitano ya nyuma ni mashamba machache, hata hili tunaloliona hapa lilikuwa halilimwi lote, lakini sasa hivi baada ya kuwa na mabadiliko ya bajeti ya serikali kwenye uzalishaji wa mbegu, kwa kweli tumeyafufua na yote yanafanya kazi. Sasa hivi tulikuwa na mashamba 8, sasa hivi yako 16 na asilimia kubwa yanafanya kazi. Mashamba 14 yote yanafanya kazi. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha yote basi yanawekwa miundombinu ya umwagiliaji kama hivi. Kwa hiyo kufika kwao kwetu ni baraka, kwa sababu wataona yale matamanio yetu kama wizara, kama serikali, kama taasisi ambayo inatamani kumuona mkulima saa zote yuko shambani.
Kwa majina naitwa Mhandisi Octavian Laswai kutoka kampuni ya Holy Green, kampuni ambayo tunajishughulisha na shughuli mbalimbali za kilimo, lakini tumejikita sana kwenye shughuli za ukandarasi hasa kwenye upande wa kilimo. Katika kutekeleza azma ya serikali ya kuhakikisha kwamba kufikia mwaka 2025 serikali yetu inapunguza uagizaji wa mbegu kwa kiasi kikubwa, basi sisi tukiwa kama wakandarasi ambao tunatekeleza mradi wa ufungaji wa mfumo wa umwagiliaji wa kisasa katika shamba la wakala wa mbegu za kilimo ASA katika shamba la Tengeru Seed Farm lenye ukubwa wa hekta 5.5. Mradi wetu mpaka sasa hivi umefikia asilimia 75, ambao mradi unajumuisha bwawa la kuhifadhi maji lenye uwezo wa lita 600,000 na pump house pamoja na mfumo wa irrigation system wa drip irrigation system kwa shamba la hekta 5.5. Nipende ni shukuru serikali kwanza kwa kutumia makampuni ya ndani hasa makampuni ya vijana kama kampuni yetu katika kutekeleza miradi hii ya kimkakati ambayo sisi kama kampuni tumeshukuru na tunaifanya kwa ufanisi mkubwa. Pili, niongelee sasa mradi huu. Mradi huu ukikamilika utasaidia shamba hili la Tengeru Seed Farm kuongeza uzalishaji wa mbegu kutoka uzalishaji wa tani 3 kwa mwaka mpaka kufikia tani 6 kwa mwaka. Huu ni uzalishaji mkubwa kwa sababu tunaenda kuweka system za kisasa za drip irrigation ambazo zitaongeza plant population, yani idadi ya mimea kwa hekari, lakini pia inaenda kuongeza ufanisi katika uzalishaji na kuzalisha mbegu zenye tija zaidi kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni mradi ambao utaenda kubadilisha kabisa kwa upande wa mbegu za mboga mboga na matunda, kwa sababu mashamba mengi ya ASA yanazalisha sana sana mbegu za alizeti, za mahindi na mpunga, lakini shamba hili ni mahususi kwa ajili ya kuzalisha mbegu za mboga mboga, nyanya, karoti, hoho, vitunguu. Kwa hiyo tunaenda kufanya mageuzi kwa wakulima wa horticulture au wa mboga mboga na matunda Wanapoenda kutumia mbegu ambazo zimetoka au zimezalishwa katika shamba hili la wakala wa mbegu wa Tanzania.
Kwa majina naitwa Bryson Maro, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Pro Agro Global, kampuni ambayo imepewa dhamana ya kutengeneza miradi hiyo ya umwagiliaji katika taasisi ya TARI na ASA. Kama mnavyoona nyuma yangu hili bwawa, kitu chochote kinachofanyika kwenye umwagiliaji kwenye mashamba, cha kwanza tunachokifanya kwanza ni usanifu wa shamba husika. Kunafanya design kwamba tuweze kujua kwamba shamba likoje, profile yake ikoje na maji tunayapataje. Lakini cha pili pia ni kuweza kujua kwamba ni kitu gani kinacholimwa pale. Baada ya hapo tunafanya kitu kinaitwa water budgeting. Tuweze kujua kama ni zao, kama ni ngano ina maji, inatumia maji yake yakoje, coefficient factor yake ikoje. Baada ya hapo sasa tunaweza kutafuta maji eza kama ni mito au ni mabonde au ni mifereji. Kama hakuna, tunaangalia maji yaliyoko chini ya ardhi, kwa maana kwa kuchimba visima. So mfano shamba hili hapa tunalima ngano na sunflower na mazao mbalimbali. So tunaangalia mfano ni maina ya mazao yanayopandwa hapa, upotevu wa maji wa ardhi, kitu tunachoangalia evapotranspiration. Kwa baada ya hapo tunafanya kitu kinaitwa water budgeting. Mfano hapa maji kwa siku yanayotakiwa ni zaidi ya ni 6 mils a day. Kwa hiyo na maana ni lazima niweze kuhifadhi maji ya kuweza kukava mara mbili au kwa mara tatu ya hiyo upotevu wa maji unaopotea.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.